Mzee Nsako si kwa ajili yetu, si pamoja na dunia nzima. Dunia sasa ni kitu kimoja, ni kitu cha mkononi hivi, dunia nzima. Na uzuri wake sisi kwa kumheshimu Mheshimiwa Rais kwa maoni yake, akasema naomba wakati wa sensa hii na anwani za makazi zifanyike. Leo hii nikitaka kufika mahali ni kuingia tu kwenye mtandao, nafika mpaka nyumbani kwako na kuona nani anatembea, gari imepita wapi, nini na nini. Na ndio hivyo hivyo kwamba sasa sisi ni dunia. Kwa hiyo tumejulikana. Na ndio maana tulipotumia vile vishikwambi ni kila mtaa watu tunajua kila habari zao, na kila kitongoji tunajua habari zao. Sisi ya kwetu asilimia 53.4 ya Watanzania ni kundi la kufanya kazi. Hawa wanaanza miaka 18 mpaka miaka 64. Hawa wanaweza kufanya kazi. Sasa kitakwimu pia hiyo ni utajiri. Tuna human resource inayoweza kufanya kazi kama ikifanya kazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema takwimu jamani ni muhimu, na takwimu ni fursa. Tukijua takwimu ni fursa, sio kwa serikali tu, hata kwetu sisi moja moja. Wewe ni mfanya biashara za minada, ukisema nadi kitu gani? Unajua kabisa eneo hili huku watu wako wengi. Wewe kazani unakwenda kwenye mnada ambao watu hawatokei kazi gani, unakwenda huko. Kwa hiyo takwimu wewe mwenyewe zinakupa nafasi. Zinakupa nafasi ya fikra. Tunachokisema sisi leo hapa ni sisi hatuna chochote zaidi ya kuambia jamani, ile sensa hamkufanya kazi ya bure. Tuanze Watanzania kufikiri kitakwimu sasa. Kwa hiyo tunachokisema hapa, tusifanye kazi kama watu tuliyefungwa kitambaa. Takwimu zitakwambia soko lako liko wapi. Ndio maana tunasema sensa yetu hii ikufungue wewe uliyesoma. Mimi nakwambia una uwezo sana wa kuona fursa mkubwa sana. Hizi simu zenu za kiganjani hizo, mbona ni ajira? Simu hizo ni ajira. Hata mama ntilie, kama ungekuwa unajua kufungua hiyo simu, ni ajira. Wanakufundisha kupika mapishi ya aina yoyote kwenye simu. Biashara leo sio lazima upande ndege kwenda China. Unafanya biashara kutoa hiyo simu yako. Fanyeni biashara kimtandao. Ndio maana tuna hiyo anwani za makazi, anwani za na majengo. Unaweza kufanya biashara na dunia yoyote ile kimtandao. Watu wametajirika kimtandao, uhitaji kufika. Kwa hiyo sisi tunasema fursa za kazi zipo nyingi, hata hizi za mtandaoni kwa hao ambao wanaijua mitandao. Lakini physical leo kuna jengwa SGR, kesho kuna jengwa nini, kuna maboma, kuna nini. Lakini tatizo la watoto wetu ni kuchagua kazi. Na ukichagua kazi hakika hutapata mpaka utazeeka, una staafu kabla ya kuajiriwa. Kwa hiyo changamoto kutokana na sensa ni nyingi, halafu na fursa ni nyingi. Hakika nakwambia ni fursa ni nyingi, ni sisi wenyewe tu.